Msesa Mkulu ameweza kuandika makala ambayo itakuacha bumbuwazi, lakini kwa kuwa unapenda kufuatilia ndani ya JUA ZAIDI utajifunza mengi na hakika utaweza kuelimika na kujua kile ambacho ulikuwa ukifahamu. Unaweza ukapanic nitakapokuambia kuwa mawazo mengi unavyodhani ni yako sio yako, ni vitu ulivyopandikizwa bila kujua. Sisi tunaamini uwepo wa Mungu na uumbaji. Tunaamini pia mwanadamu aliumbwa na uwezo huru wa kufikiri na kuchagua. Vita kubwa inayoendelea sasa chini ya ardhi siyo dhidi ya magaidi, waasi au kwamba ni habari za kidini, bali ni kumwondolea mwanadamu zawadi hii ya pekee aliyopewa na Mungu. Na vita hii hadi sasa imefanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi ya 50% duniani kote. Mambo haya yanafanyika kupitia mind control techniques, brainwashing techniques, subliminal sensation na vifaa vikubwa vinavyowezesha TV kama vile movies, adverts, social media. Hivi ndivyo mama wa kila kitu ambavyo vinaleta uharibifu hapa duniani. Tukianza na matangazo ya biashara na propaganda ambazo zinafanywa na wanaotangaza biashara na wanaofanya propaganda ya vitu mbalimbali. Asilimia kubwa ya wanadamu wanavyovaa, kula, kunywa, kunyoa, staili, aina ya vitu wanavyopenda sio matokeo ya uamuzi wao wa hiari, bali matangazo na ushawishi wake. Leo duniani habari inathibitika kama ni ya kweli au kitu kitaonekana ni sahihi au vizuri au chafaa kutumika katika jamii kama kimeandikwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali vya kimataifa visivyohusiana. Lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya habari zinazoenea duniani ni asilimia kubwa ya vyombo vya habari vikubwa ulimwenguni vinamilikiwa na makampuni sita tu hapa ulimwenguni. Makampuni sita yanamiliki makampuni mengine madogo madogo na tena yenye uhusiano wa karibu sana, tofauti na wengi wanavyofahamu. Kwa maana nyingine, wanaweza kuamua kuja na habari yoyote kuhamasisha jambo lolote wakati wowote. Simaanishi tusiangalie habari, bali tujiongeze kwa akili zetu pia katika kupambanua. Kwa nini kuna uwezekano zikawepo jumbe au subliminal messages ambazo zimechujwa na kurushwa kwenye media zote duniani bila kujua asilimia kubwa zina uhusiano au kuna mipango nyuma ya propaganda hizo? Leo kuna watu wanawachukia Waarabu kwa mfano, kwa sababu media zingine nyingi hapa duniani zimesema hivyo kuwa Waarabu ni wabaya. Lakini vile vile kuna watu wengine wanawachukia Wamarekani kwa sababu media nyingi zinaonyesha kwamba Wamarekani wanachukiwa na watu wengine. Mfano, kwenda kuangalia movies ukiwa na bisi na soda, au wanawake kuacha kifua nusu wazi, au kutamani kuwa na vifua au vitu vingine ambavyo wanatamani kuwa navyo kistaili vikubwa. Wengi sio kwa hiari zao, bali ni matokeo ya group thinking inayotokea kidogo kidogo, ila kwa ushawishi mkubwa, na wakijikuta watu wanafuata tamanio za watu wengine. Hebu tuangalie namba 2 ambayo inahusiana na watu kupangwa kukubali matukio kabla hajatokea, predictive programming ambazo zinafanyika hapa ulimwenguni. Miaka kadhaa iliyopita, kama mwaka 1976 yalipita katuni ambazo zilikuwa zikisema Sesame Street, na Sesame Street watoto walikuwa wakiimba kila kona. Lakini mwaka 1979 zilitokea vitu ambavyo vinaitwa Super Strong album cover, navyo watu walifuatilia. Mwaka 1993 walitokea katuni wa ajabu wa kushangaza kutengeneza na vitu vingine. Mwaka 91 makatuni kama ya Spider-Man yakaanza kuja, na sasa movie za Spider-Man zinaonekana zikiwa hivyo. 97 New York katuni nyingi zilichapishwa. 1994 Waliweza kutengeneza kitu ambacho kilikuwa cartoonized, lakini kikiwa kinaonyesha kwamba Marekani wameweka bendera ya Iraq, na hivyo Iraq baadaye ilikuwa controlled na Marekani, na mpaka sasa Marekani wana uwezo mkubwa wa kucontrol nchi hiyo. Dhana hii bado wengi haijawaingia akilini. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kwa ajili ya kuendelea na makala hii, please tunaomba usikilize part 2 kwa sababu ndiyo ya muhimu zaidi kuliko hii ya utangulizi. Ndani ya Jua Zaidi una subscribe hapo chini, unaendelea kuwa pamoja nasi.